Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote, HAS_BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla.
ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, salamu. Nashukuru kiongozi wa chama, ndugu mwenyekiti, katibu mkuu wa chama, uongozi wa taifa, uongozi wa mkoa na wanachama wote wa ACT, itifaki imezingatiwa. Kwa jina naitwa Webiro Wasira almaarufu kama WAKAZI, na majina mengi sana kwenye sanaa, lakini WAKAZI ndio wanajulikana. Mwingine mtajua taratibu taratibu, ikiwemo Beberu. Mimi ni mwanaharakati wa masuala ya haki, usawa na vile vile ni mwanamuziki wa kizazi kipya, hususan muziki wa hip hop, lakini pia kwa sasa ni mwanachama mpya wa ACT Wazalendo. Nimekuwa nikipenda sana sera, misimamo na matamko ya chama kupitia viongozi wake, na ni vitu ambavyo ni mimi binafsi navisimamia pia katika maisha yangu ya kila siku na ninapokuwa nikitazama mwelekeo wa taifa kwenye masuala ya kisiasa. So huo ulikuwa ni mmoja wa msukumo mkubwa sana wa mimi kuweza kujiunga na ACT. Lakini kuna kitu kimoja wanasema kwamba timu nzuri ni ile ambayo ina kiongozi bora. Nahodha wa chombo anapokuwa ana msimamo na thabiti, inamaanisha basi hicho chombo hakitoweza kwenda mrama. Na vile vile uongozi bora ni maarifa. Haya ni maneno ambayo kiongozi wa chama actually namnukuu, alisema kwamba uongozi bora ni maarifa. So viongozi wa chama, kuanzia kiongozi wa chama, mwenyekiti, ni watu ambao wana msimamo na ni viongozi bora na tunawajua kwa miaka yote. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ni jambo sahihi kwa mimi kuweza kujiunga na ACT kwa sababu najua ninaongozwa na watu ambao watanipeleka sehemu ambayo natakiwa nifike. Nashukuru sana kwa ACT kwa kunikaribisha kwenye chama. Najua kwenye chama chetu hatuitani waheshimiwa, lakini kila mtu anapewa heshima na mimi nimepewa heshima kubwa sana. Jimbo la Ukonga tulipewa heshima kubwa sana sababu kiongozi wa chama alikuja kabisa mwenyewe na kutukabidhi kazi kadi mimi pamoja na vijana zaidi ya 126 na baadhi yao nadhani wapo ndani ya nyumba. So naomba nishukuru uongozi wa taifa, uongozi wa mkoa, hususan katibu wa mkoa ndugu Twaha Rashid, uongozi wa jimbo la Ukonga. Najua uongozi wa Ukonga umekuja hapa, mwenyekiti wa Ukonga yupo hapa Gaspar Munyagi, katibu Said Matisho yupo, kiongozi wa vijana yupo hapa Omar Rashid na mzee Bakari Shingo naye yupo ndani ya nyumba. So naomba niwashukuru sana kwa kunipokea, mmeonyesha upendo, mmeonyesha ukarimu na uzalendo hali ya juu, lakini zaidi ya yote mmenionyesha utu na imeniongezea mimi hali ya kutaka kushirikiana na kila mwana ACT kuweza kujenga chama chetu na vile vile kuweza kujenga taifa letu, kwa sababu ndio tunachoweka mbele kwa sasa hivi.
WAKAZI, chana kidogo, chana kidogo.
Okay, kabla sijachana, sababu nimepata heshima kuja hapa mbele, labda ningesema hivi kwamba kutokana na msukumo na ushawishi wa vijana, wasanii, mashabiki wa muziki wangu na vile vile mimi hapa nia yangu ya kuona mabadiliko na maendeleo katika taifa langu na jimbo, labda naomba niseme tu kwamba sasa hivi natangaza kutia nia ya kuwania uongozi Ukonga kwa nafasi ya ubunge tu.
Chana kidogo, chana.
Nachana mstari mmoja, kuna mstari mmoja nishawahi kusema kwamba
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS_BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.